Unaweza ukaishi na mchungaji, unaweza ukaishi na mume wako, kuna udhaifu ambao anao wewe haujui. Kuna hali ya udhaifu nayo hakuna baba haijui, mama haijui, hata mkeo, mmeo, wanao hawaijui. Ule udhaifu ulionao unakufunga, unakuzuia kuliishi kusudi la Bwana. Mungu ametuumba, ameweka kusudi ndani yetu. Shetani na yeye ametengeneza mbinu ya kutuzuia kuliishi kusudi la Bwana. Kila itwapo leo Mungu anaachilia neno lake ili kufunua hila za adui, ili wanawe waweze kushinda. Na jioni ya leo na mimi nimekuja kufunua hila ya shetani kwenye maisha yako, ili wewe kila hatua ushinde. Unatakiwa kushinda kwenye ndoa, unatakiwa kushinda kwenye biashara, unatakiwa kushinda kwenye huduma. Hata kama vita ikiinuka, unatakiwa ushinde kwa jina la Yesu. Haleluya! Sijui unanielewa? Ukisikia watu wanaongelea habari ya tabia yako, ni sauti ya Mungu inakwambia acha. Ukiona udhaifu ulionao mpaka umetoka nje, watu wakaanza kuongea, ni lazima na wewe mwenyewe uamke, ujue hii ni alamu ya kwamba natakiwa niache jambo hili, litanifanya nimkosee Bwana na nishindwe kuishi kusudi la Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya! Hebu kama umempigie Bwana Yesu makofi. Majeshi, majeshi, ng'ang'ana sana ushinde udhaifu ulionao. Mwingine una udhaifu wa fedha, ni udhaifu wa fedha. Ukipewa fedha hazikai, udhaifu wa fedha. Mwingine una udhaifu wa kuiba, yaani wewe ni mwizi mzuri tu. Mwingine una udhaifu wa uongo, mzuri wa kuchonganisha. Mwingine una udhaifu wa uzinzi, mwingine una udhaifu wa ulevi, mwingine una udhaifu wa kiburi, una kiburi cha uzima. Haleluya, kinakuzuia usione baraka ya Bwana. Nisikilize, mwingine una udhaifu wa mazoea. Unazoea utumishi wa Mungu, unazoea baraka, unazoea ibada, unazoea mikesha, unazoea mme, unazoea majirani, unazoea watu waliokuzunguka. Haujui wale waliokuzunguka wamebeba baraka yako. Nisikilize, sema wewe, ni afadhali uwe na mtu anayeona madhaifu yako kuliko kuwa na mtu anayeona uzuri wako. Usiseme hivi, yaani wao wanaonaga mabaya tu. Furahia wanaoona mabaya, wanakuambia ili ubadilike. Badilika ndugu yangu, kuna baraka zinakuja zinakukuta huko katika hali ya udhaifu. Kuna watu wanakuja wamebeba muujiza wako, ila wakifika wanakukuta uko nje ya point. Majeshi, majeshi. Yaani Mungu hata kama unazini, baada ya kuzini anataka ukaifanya kazi yake, ila aibu na adhabu unapata wewe. Haleluya, haleluya! Sema kwa jina la Yesu, kila hali ya udhaifu inayonifuatilia ninaagiza iniachiwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haraka haraka nataka tuombe namna ya kushinda udhaifu ulionao. Namba moja, ukubali udhaifu ulionao. Namba moja, kubali madhaifu ulionao. Wewe ni mwongeaji, kubali mimi ni mwongeaji. Wewe ni mzinzi, kubali kweli kabisa mimi yani hata baada hapa lazima nikazini. Yaani hali ikubali kwanza. Haleluya. Namba mbili, namna ya kushinda udhaifu namba mbili, watafute watumishi wa Mungu wenye hekima ya kukusaidia useme ule udhaifu. Weka wazi, weka wazi mbele ya baba, weka wazi mbele ya mama, weka wazi mbele ya MP unayejua atakutunzia siri ya udhaifu wako, ndipo utakapotoka. Hakuna namna ya kushinda udhaifu kama kuukubali na kuusema. Kwa nini? Utakapousema utapata msaada. Haleluya! Ila usipousema unabaki kifungo kwenye maisha yako. Namba tatu, namna kushinda udhaifu: ukiri na kuukataa huo udhaifu kwa kuomba. Kuna udhaifu mwingine hauondoki kwa ushauri, hauondoki kwa counseling, hauondoki kwa Ila unashinda kwa kuukiri wewe mwenyewe kwamba nakataa uzinzi, nakataa uzinzi, naamua kuacha, naamua kuacha ulevi, naamua kuacha hasira, naamua kuacha uongo, naamua kuacha, naamua kuacha, nakiri, nakataa. Haleluya, haleluya. Sijui naeleweka ama umekasirika? Neno la Bwana li hai tena lina nguvu, ni kali kuliko upanga wote uwao ukatao kuwili. Na lile neno la Bwana unalolisikiliza linaingia ndani yako, linakata vifungo vilivyokufunga vya udhaifu wa kila namna, unaachana na wewe kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Namna ya nne ya kushinda udhaifu, kudumu kwenye kuomba, maisha ya maombi na mifungo. Kuna hali nyingine ya udhaifu haiondoki kwa kukemewa na watu, inaondoka kwa kuamua kumtafuta Bwana wewe mwenyewe na nguvu zake. Moto wa Mungu unapoingia ndani yako unaondoa kila hali ya utumwa ulio ndani yako. Haleluya, haleluya. Unatakiwa uombe, umtafute Bwana ili akufundishe, akuongoze, ili upate faida. Haleluya. Kuna mambo hayakuachii hata tukikuwekea mikono, yatakuachia endapo umeamua kujikana wewe mwenyewe. Yesu akasema yeye atakayenitaka mimi ajikane kwanza nafsi yake mwenyewe anifuate mimi. Kuna mambo hayawezi kutokea kwenye maisha yako, kwa fedha zako hayatokei, kwa elimu yako hayatokei, yanatokea pale utakapoamua kumkana Yesu na kumfuata mwenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Nisikilize, sema eh. Ukikaa kanisani muda mrefu, huombi, hufungi, roho ya mazoea imebeba nyuma yake utumwa, inakuzuia kufunguliwa. Ndio maana wanaokuja kanisani wengi wageni huwa wanafunguliwa, vifungo huwa inawachia. Kwa nini? Akienda kwa mtumishi wa Mungu anaamua kujiweka wazi ili asaidiwe. Lakini waliokaa kanisani wanasema hivi, nikisema ataweza kunisaidia na mambo yake alionayo. Nisikilize, sema namna ulivyompokea mtumishi wa Mungu, namna ulivyompokea na kumwamini ndiyo itapelekea wewe ufunguliwe. Namna ulivyomdharau na kumwona kawaida ndiyo itakuchelewesha wewe kufunguliwa. Haleluya. Sijui naeleweka? Wewe Msukuma unanielewa? Wewe Mwa mwenzangu unanielewa? Wewe Mkuria mwenzangu unanielewa? Wewe Mchaga unanielewa? Kuna mambo hayatoki kwa mtu asipoamua yeye mwenyewe. Kuna vifungo havyo, nisikize, sema eh. Eti wewe usiseme hivi, mimi sina mapepo. Unaponiona hapa mimi sio wale wanaoanguka kanisani. Bora anayeanguka kanisani atapata msaada haraka kuliko ambaye haanguki, kwa maana tutajua uko sawa, ila kumbe una udhaifu unaozuia baraka yako. Unanielewa? Hey. Mimi nawapenda wale wakiombewa wanaanguka. Hata kama unajiangusha, jiangushe. Tutakuombea udhaifu utakutoka. Kuna mapepo mengine yamekaa yametulia, yaani na wewe mwenyewe ulivyo mshamba sasa. Wanaombea moto unakuja mkali, unakaza miguu. Amen. Amen. Kumbe udhaifu ule umekufunga kwamba wewe hutakiwi kufunguliwa. Nisikilize, kuna moto ukija ndani yako, ule udhaifu ulionao utamwona Bwana anatembea kwenye maisha yako kwa gharama zisizokuwa kubwa. Kuna watu wamefungwa na udhaifu ili wachelewe kupata watoto. Kuna udhaifu uko ndani yako unakuzuia kupata ndoa. Iweje uzuiliwe wakati msaada upo? Haleluya, haleluya. Usipo ushinda udhaifu wako, adui ataingia ndani yako, ataweka makao ndani ya mwili wako. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi, sikia nikupe neno hili.